Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kujiri katika usajili wa dirisha kubwa. Fahamu klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameanza kufanya mazungumzo na baadhi ya vilabu vyenye wachezaji wazuri, ambapo tunashuhudia miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanataka kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili ni mshambuliaji Fiston Kalala Mayele kutokea DR Congo, mchezaji ambaye amewahi kupita katika klabu ya soka ya Yanga, kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Pyramids iliyopo pale nchini Misri. Fahamu mchezaji Fiston Kalala Mayele ameuandikia barua uongozi wa Pyramids kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, sababu ambazo zinadai kwamba mchezaji huyo hana furaha na maisha nchini Misri. Kumbukwe Fiston Kalala Mayele familia yake iko nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji Fiston Kalala Mayele anataka kuwa karibu na familia yake, ndiyo sababu ambazo zinamfanya mchezaji huyu kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Pyramids. Sasa taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba mchezaji huyu anataka kurudi kuja kucheza soka la Bongo, na miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufanya mazungumzo naye ni klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama Fiston Kalala Mayele akiondoka katika klabu ya soka ya Pyramids, moja kwa moja atarejea nchini Tanzania na huenda akajiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wana washambuliaji wawili, Pau Marijobe na Fred Michael Koblan, lakini wachezaji hawa tunaona hawafanyi poa kama vile ambavyo watu wengi walitarajia kutoka kwao. Sasa ndio maana Simba kwa upande mwingine na wao wanahaha kumtafuta mshambuliaji ambaye atakuja kuwa kipenzi cha washabiki wa Simba, bila kusahau atakuwa mfumania nyavu haswa. Ndio maana kwa upande mwingine Simba na wao wanalivizia dili la mchezaji Fiston Kalala Mayele. Kumbukwe vile vile Simba kuna taarifa zinadai kwamba kama watashindwa kumpata basi angalau hata kumchukua kwa mkopo mchezaji huyu akitokea katika klabu ya soka ya Pyramids, kwa sababu mchezaji huyu mwenyewe ameonyesha nia kwamba hataki tena kuitumikia klabu ya soka ya Pyramids. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na Simba katika usajili wa dirisha kubwa ni kuhusiana na swala la Simba kumsajili Feisal Salum ama Fei Toto. Ikumbukwe Fei Toto ni mchezaji ambaye amewahi kupita katika klabu ya soka ya Yanga, kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Azam na anaonekana kuwa bora katika ubora wa hali ya juu. Fei Toto kwa sasa ndiye top scorer katika ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 11, bila kusahau ametengeneza nafasi za magoli yani assist 4. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanataka kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Kumbukwe Fei Toto ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na klabu ya soka ya Azam mpaka mwaka 2026. Habari za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameanza kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka ya Azam ili kuweza kumnasa fundi Feisal Salum ama Fei Toto, ambaye naye kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kucheza katika klabu kubwa kama Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Fei Toto huenda naye pia akatua katika klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Tunanukuu maneno ya Salim Try Again ambapo kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba Fei Toto ni mchezaji mkubwa na wataangalia namna gani ambavyo wanaweza kumpata katika dirisha kubwa la usajili, wakiamini kwamba ujio wa Fei Toto sambamba na Fiston Kalala Mayele wataweza kufanya Simba kuwa bora na tishio barani Afrika. Sababu za Simba kutaka kumsajili Feisal Salum ama Fei Toto ni kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba huenda mchezaji Chama akashindwa kuongeza mkataba mwishoni mwa msimu na kuondoka kama mchezaji huru. Kwa hiyo kama Chama akiondoka mara baada ya mkataba wake kumalizika, basi kuwe na backup yake ambaye hapo ni kwa upande mwingine Simba tayari watakuwa wamemsajili Fei Toto. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine katika dirisha kubwa lijalo huenda Simba wakafanya balaa zito katika usajili wa kumsajili mchezaji Fiston Mayele na Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za viongozi wa Simba kuanza kufanya mazungumzo na timu zenye wachezaji hao, wewe kama una familia ya Simba, hili wewe unalibariki vipi? Je, ujio wa Mayele na Feisal Salum ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi utaweza kuifanya Simba kuwa bora? Hebu shuka eneo la comment na wewe kashe nasi maoni yako.